Yuko wapi Trizah mamake Muraya? Ni swali ambalo wengi wa Wakenya wanajiuliza usiku na mchana, wasijue kule ambako Trizah mamake Muraya ameweza kutokomea, licha tu na pindi tu baada ambapo aliweza kupost post ya kumwomboleza Kagema Joshua Muraya ambaye walikuwa wanapendana, ambaye walikuwa marafiki wa dhati. Na kwa hivyo Wakenya wameamua kupasua kimya chao na kuweza kufunguka makubwa, wakitaka kujua kule ambako mwanadada wetu yupo na wakitaka kujua anaweza kuendelea vipi na ni nini ambacho kinaweza kuendelea. Na kwa hivyo wengi wa Wakenya na mafans wake wamekuwa wakihuzunika, wakiomboleza pamoja na yeye pindi tu wakati ambapo aliweza kumpoteza huyu brother in law wake ambaye inasemekana walipendana sana kama chanda na pete, na walikuwa ni marafiki wa dhati na walikuwa wakisaidiana kwa mambo mengi sana. Na basi iwapo ni mara yako tu ya kwanza kujiunga nami kwenye akaunti hii ya Director Dusey, basi na kuomba kwa moyo mkunjufu uweze kubonyeza kidude cha subscription button na kisha uweze kuring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi zingine sawia na hizi kama hizi na zingine zaidi kabisa, unakuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuweza kujua ni nini kinaweza kuendelea. Na basi Wakenya wanazidi kuuliza mchana na usiku kule ambako Trizah mamake Muraya ameweza kutokomea. Na tunaona kwamba posti tu ambaye aliweza kupost mwisho ni wakati ambapo Joshua Kagema Muraya aliweza kuiaga dunia, na basi Trizah akawa anaweza kumwomboleza, akawa anabubujikwa na machozi kutokana na kumpoteza mtu wake wa karibu sana. Na wengi tunafahamu uhusiano ambao ulikuwepo baina ya Joshua Kagema Muraya pamoja na Trizah mamake Muraya, na kwa hivyo tunaweza tu kujua kile ambacho anazidi kukipitia, tunaweza kujua machungu ambayo yako moyoni ama mtimani mwanadada wetu ambaye ni Trizah. Na basi kuna huyu mwanadada ambaye anafahamika kama Esther Baumbach aliweza kufunguka makubwa na kisha akaweza kusema kule ambako Trizah yupo, na kwa hivyo aliweza kupost kwenye Facebook page yake na kisha akaweza kusema hivi: "Trizah is down but she's hanging in there. Hajanyamaza kwa ubaya, ni confusion. We spoke jana and today. Just letting those of you asking about her." Na kwa hivyo anasema kwamba Trizah yupo chini kabisa na kuna a lot of confusion, hajui afanye nini, hajui aanzie wapi. Na kwa hivyo akawa anasema kwamba waliweza kuzungumza kwa siku mbili, anazungumzia juzi na hata jana, na kisha akasema kwamba ameweza tu kupost ili aweze kuwajulisha wale ambao mmekuwa mkiuliza yuko wapi Trizah mamake Muraya. Na basi kwa watu wakaweza kuzungumza pia pale kwenye comment section, na wacha tuweze kuangalia kwenye comment section kuna nini na watu waliweza kusema nini. Kuna huyu mwanadada ambaye anaweza kusema kwamba "Esther Baumbach, how is the victim's wife Aki na katoto? They never deserve this." Alafu kuna huyu anasema kwamba "The voice note is scary. Esther Baumbach, is it possible to do an AI voice note?" Aha, mwingine anasema kwamba huyu John Harry anasema kwamba "From the audio she has to be very careful. That man can do anything to harm. He hates her too much." Alafu kuna huyu anasema kwamba "In parable Trizah wanted to pass information to the world, something spiritual world is happening." Alafu kuna mwingine anasema kwamba "Tell her to add more prayers." Aha, to add more prayers, akamaliza kwa Kikuyu hapo. Alafu kuna mwingine anasema kwamba "Pass our love to her. This must be very difficult but God is still on the throne." Aya, kisha kuna huyu ambaye anaweza kusema kwamba "Hug her on our behalf." Alafu akamaliza kwa Kikuyu. Kuna mwingine anasema kwamba "Encourage her for us." Alafu kuna huyu anasema kwamba "Anything hidden in the darkness one day shall be brought in the daylight." Alafu kuna huyu anasema kwamba "People were blaming her for not attending the burial. Kumbe mwana we ni Ngai urumtara." Hey, ameandika hapo Kikikuyu but umeona. Aya, kuna huyu anasema kwamba "I know she's even more confused. It's well." Aya, kuna huyu anasema kwamba "Fear is the greatest weapon The devil uses, but those who believe in the living God will never perish. Alafu kuna mwingine anasema kwamba remind her to choose self and babies over anything else. Na kisha kuna huyo anasema talk to her ahame kwa hiyo nyumba please, God will provide. Mwingine anasema hug for her. Kuna mwingine anasema kindly mwambie achungane na Gikunu. Meanwhile Kambiti is set kuokota pesa huko Blue Spring Hotel. Alafu kuna huyu anasema kwamba tell her ajikaze, nilizaa na mrogi na akaniambia sitawahi survive. Saa hii my daughter ako college. Pray is the key warrior. Pray is the key warrior. Alafu mwingine anasema Triza mamake Muraya, we love you mama and we are praying for you. Mwingine anasema let her use the voice note to seek asylum abroad. Is it possible? Aha, huyu anauliza swali. Mwingine anasema Aki, I hope she gets her own place, ahame hiyo nyumba. Alafu kuna huyu anasema kwanza after the audio she can be more confused. Mwingine anasema sikapost tu tufurahie, sijui mbona kakinyamaza sinanga peace. Huyu anataka Triza aweze kupost kitu ndio aweze kufurahia. Anasema kwamba Triza akiwa amenyamaza yeye huwa hana amani kabisa, amani. Alafu kuna huyu anasema tell her to be very careful, hiyo nyumba pia we. Haya, kuna huyu anasema let us continue to intercede for her because of the battles she's facing and even the trauma, knowing very well what has transpired is because of her. Alafu kuna mwingine anasema hope she isn't alone in the house, she need someone near her. Woye. Haya, mwingine anasema woye, she lost a friend aki. Mwingine anasema we are happy, peace Gasheri. Mwingine anasema God protect Triza. Mwingine anasema I know she's confused. Mwingine anasema God please protect Triza. Mwingine anasema peace peace to Triza. Mwingine anasema mami. Mwingine anasema I love you girl. Triza mamake Muraya, I love you girl. I'm praying for you and your kids. Mwingine anasema we love you Triza, sending hugs. Aya, kuna huyu tuangalie comments za mwisho. Kuna huyu anasema kwamba she must be confused and afraid what more could be hidden. Tuangalie comments mbili za mwisho. Kuna huyu anasema Ngai ahengorea Triza mamake Muraya. Huyu wa mwisho tuseme anasema na umwambie akae rada akikutiliwe tena kama ule wakati mwingine. Na kwa hivyo comments ni mingi sana hapa, hatutaweza kumaliza. Comments ni mingi sana, hatutaweza kumaliza. Na huyu ni Esther Bombacha alikuwa amepost akielezea watu mahali penye Triza yuko, akisema Triza ako so much confused, lakini yuko na kwa hivyo watu wanazidi tu kumwombea. Na je, sijui maoni yako ni yepi kuhusiana na jambo hili? Sijui wewe unaweza kusema nini? Wachilie tu maoni yako pale kwenye comment section ili pia we can be able to know what are your thoughts concerning the same. Now, if you haven't subscribed to this channel, please make sure you subscribe and ring the bell to turn on notification so that whenever we upload more updates, more detail concerning what is happening in 254 and across the globe, you'll be among the first people to get to know what is happening. Nafahamika kama Director Dasi, shukran.